Ruaha oye! Ulanga oye! Oya, kama muitikii na ngenda zangu kaya. Ulavinu. Sawa jamani? Nana maya ndiye. Gana na maya. CCM oye! Watu wote wanampenda Mama Samia. Sawa? Nataka nione mikono juu. Msipoinyosha mikono naondoka. Anayependa Mama Samia nyoshe mkono juu hivi. Kwa hiyo Masela mumpende Mama Samia, si ndio? Masela mumpende Mama Samia, si ndio? Na asiyenyosha mkono mchawi. Ruaha oye! Nimeshaona wachawi wengi sana wapo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umetupa mkono sana. Nitaomba niongee kwa haraka haraka. Alipo Mama Samia, bwana mimi naondoka zangu bwana. Alipo Mama Samia, alipo mbunge Salimu Almasi, hapo kidogo nimesikia sasa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Masela oye, mpo? Sheria ipingwe. Mapengo oye. Kama vipi tusiongee basi, kama vipi turuke mziki, ndio mnasemaje? Niongee nisiongee? Ruaha oye! Masela oye! Wakina mama oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro, tumekualika hapa ukiwa ni mbadala wa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mama Samia. Na haya tutakayozungumza hapa tunakuomba uyapokee na umpelekee Mama Samia Suluhu Hassan kumwambia kwamba sisi tuko naye bega kwa bega, na mwaka 2025 asihangaike na jimbo la Ulanga. Wana Ulanga tumejipanga, tuko sawa sawa kabisa. Na ndio maana leo tuko hapa kumpongeza. Sawa sawa ndugu zangu eh? Mama Samia ni mitano tena, si ndio? Nyosha mikono juu jamani. Mama Samia mitano na mbunge Ruaha oye. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ni ndugu zangu. Nimeshakuja hapa mara nyingi sana. Leo nilikuwa nimeandaa tamasha hili, lengo kwanza tuburudike, lakini tumpongeze Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na naandaa ratiba yangu vizuri, nitapita kijiji kwa kijiji kuhakikisha nakuja kuzungumza na ndugu zangu na kutatua kero zao pamoja na kuzipokea zile ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Ruaha oye! Nina vijiji 59, niwaahidi kwamba vyote nitapita. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi mpaka mimi kuamua kumpongeza. Ni kwamba kweli tunayo nia ya kumpongeza kwa sababu wa yale ambaye ameyafanya katika kipindi cha muda mfupi alichoingia madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha za elimu kwa shule 60 zaidi ya milioni 897 katika jimbo hili. Mama Samia oye! Mnaona madarasa yanajengwa, mnaona shule zinajengwa, ni kazi ya nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi mlichagua, lengo niende nikaseme kule matatizo ambayo mimi siwezi kuyatatua ili tuweze kuyafanikisha na tutatue changamoto ambazo zinatukabili kwenye jimbo letu. Sawa sawa jamani? Hususan kwenye tarafa ya Ruaha, lakini pia kwenye kata zote za jimbo hili. Mimi ni mjumbe, mimi ni mwakilishi wenu, mimi ni mtumishi wenu, mimi ni kazi yenu kuwatumikia, na nimechagua mwenyewe hii kazi. Sawa sawa jamani? Hakuja mtu akunishauri, nimechagua kuwatumikia wana Ulanga na nitawatumikia vyema kabisa ndani ya miaka yangu mitano kuhakikisha kwamba nyinyi ndio mje mnipime tena ndani ya miaka mitano ijayo. Sawa sawa eh? Kuna watu wanataka kumwaga pombe yangu, nasikia wanapita pita huko. Watu hawatamwaga, waambieni hawamwagi. Na mimi leo nasema hapa kwa sababu wananifuata fuata, 2025 nipo.
Nilitamani nichoke nipumzike, lakini sababu wananichokonoa chokonoa, waambieni nipo na hapa ni ng'oi mtu. CCM oye! Mama Samia oye! Wewe unafikiri ni rahisi kuitwa mheshimiwa eh? Nyinyi ndio mmenipa hii heshima, si ndio? Nikipita naitwa mheshimiwa, na kuna askari nikipita kule utaona, si unaona eh? Sio kazi ndogo mjue. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia ametuletea fedha, elimu za bila malipo sekondari zote zaidi ya milioni 138 jimbo hili. Ujenzi wa vyumba 38 vya madarasa kwa shule za msingi milioni 760 zimekuja kwenye jimbo hili. Ujenzi wa vyumba 48 vya madarasa ya sekondari wenye thamani ya milioni 960 kwenye jimbo hili. Jamani, mnataka tusimpongeze mama? Sawa. Kwenye sekta ya afya, na afisa tarafa yenu ameniambia hapa nizungumzie swala la kituo cha afya. Sawa sawa. Ni mimi nilienda kupambana. Ni mimi nilienda kupambana na nilikuja kusema hapa hela zinatoka, si ndio? Oya masela tulieni basi kidogo. Mnaanza kuzingua sasa. Twende taratibu kwanza. Si mmesema niseme? Nisikilizeni basi niseme. Sawa? Na namaya vla. Kituo cha afya nilikuja kusema hapa pesa zimepatikana kwa ajili ya kujenga, na nilipita kwenye kituo cha afya kwenye kiwanja ambacho mnatakiwa kujenga kituo cha afya. Niliona matofali mmejitolea, na mimi niwaambie bajeti hii imepita, ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili hela zinakuja kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya chetu. Sawa sawa jamani. Lakini kupunguza changamoto hivyo, halmashauri yetu kupitia mapato ya ndani tulikaa tukajadiliana, tukasema kuna vituo viwili vya kujengwa, nini, zahanati mbili za kujengwa. Tukasema kimoja ipelekwe wapi, ingine iende ikajengwe Mwaya. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunaenda kupata zahanati Ruaha, Ruaha Kituti, lakini tunapata kituo cha afya kwenye tarafa yetu ya Ruaha. Sawa sawa eh? Jamani, diwani amesema hapa, niliwaahidi kwenye kampeni zetu na yeye alikuwepo. Niliwaambia vijiji vyote vilivyobaki vinaenda kupata umeme. Kitutu ameshawashiwa umeme, si ndio? Mgolo unaenda umeme. Eh? Mambo maji yanaenda Kitutu, si ndio? Tuko kwa ajili eh? Si taratibu wazee, kwani kila kitu kinaenda kwa mara moja? Hata mke ukiona unaanza mmoja, anafuata wa pili kidogo kidogo. Sasa unaweza kuoa wake wanne kwa siku moja. Wawe Kituti oye! Sawa, tunaenda taratibu taratibu. Changamoto zetu tutaenda kuzitatua taratibu. Bado nao muda wa kufanya kazi, madiwani wetu wanayo muda wa kufanya kazi kuhakikisha kwamba wanatatulia tatizo yenu katika kata zetu na vijiji vyetu. Sawa sawa jamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi zote ni kazi ambazo amefanya Mama Samia Suluhu Hassan. Nikisema nizisome zote hapa tutafika saa 2 usiku. Alafu masela wanataka kuruka. Si ndio eh? Masela wanataka kuruka. Yaliyofanywa na mheshimiwa mbunge hakuna mtu ambaye hayajui. Kuna changamoto ya gari. Tulikuwa na misiba hapa, tunasumbuka sumbuka. Mimi mwenyewe nilikuwa mpaka nikashangaa. Mara ya kwanza naleta ile gari, nikawa nashangaa mbona wananchi wangu wanakufa sana. Kumbe huduma ilikuwa hamna, nilikuwa sijui. Gari nafanya kazi kweli kweli. Na leo nimeona changamoto, gari ile haitoshi, na mimi niwaahidi naenda kuongeza gari nyingine kwa ajili ya kuwatumikia wana Ulanga. Yote ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenye nguvu aje 2025. Mimi namsubiri. Sawa eh? Kuna watu wachache tu wanasumbua sumbua hapa. Wengine viongozi. Njaa njaa. Njoo 2025. Wawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan ameleta vituo vya afya hivi viwili ambacho kimoja kinajengwa Ruaha na kingine kinaenda kujengwa Iragua. Lakini tumepata vituo vya afya vya kutosha ambavyo vingine vinajengwa kutokana na pesa za ndani, lakini zingine pia zinajengwa kutoka kwenye serikali kuu. Haya yote amefanya na Mama Samia. Mimi siwezi kuacha kumpongeza Mama Samia hata iweje. Amenifanyia mambo mengi kiacha yale niliyoyafanya mimi.
Mimi mwenyewe kwenye jimbo hili ameyafanya mengi sana. Jamani, kwenye elimu Masela we. Masela. Randi. Randi. Unaniharibia mkutano. Sawa. CCM oye. Mimi nilikuwa nasomesha watoto wanaofaulu kutoka form 4 kwenda 5 na 6. Nimelipia watoto wa zaidi ya watoto 150. Si ndio jamani? Mama Samia Suluhu amesemaje? Elimu bure kuanzia chekechea mpaka form 6. Niache kumpongeza Mama Samia? Hela zangu zimepona. Sasa naachaje kumpongeza Mama Samia? Sitaenda kufanya kazi nyingine ya kusaidia wanaulanga. Watoto hawa leo wanaenda kusomeshwa na serikali. Unaweza kusema labda Mama Samia hafanyi. Nyinyi watu wote mnaona yanayofanyika. Majengo yanajengwa kweli kweli. Barabara zetu tunaona zinachongwa kwa haraka sasa hivi. Inakuja mzee. Inakuja. Mimi si nimewaahidi. Kwanza nakuja kuleta greda na chonga uwanja huu. Uwanja huu tunakuja kuweka uwe level. Nimeona watu wanaanguka anguka ovyo kweli kwenye uwanja. Umekaa una vichogo unaleta kwa ajili ya kuchonga uwanja. Solieni basi. Alafu unaongea hata mpira ucheze. Ucheze wapi? Masela oye. Roho safi. Mara ya mwisho nilipita kwenye ziara yangu hapa. Nilipita kwenye bweni, mwenyekiti wa halmashauri. Bweni letu watoto hao wanapata shida sana, watoto wa kike. Mimi leo natoa ahadi mwisho. Katibu wa mbunge upo? Katibu wa mbunge upo? Na kuagiza leo nataka libweni tulijenge kwa gharama zangu. Roho oye. Hakikisha unakuja kupiga hesabu tujue gharama ni shilingi ngapi, tuje tulijenge libweni watoto wetu. Lazima tumsaidie Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo mengi sana. Mengine tunamsaidia sisi wenyewe. Tumalize libweni, watoto waje walale hapa wasome ili waweze kujiendeleza kimasomo. Na mimi nikiwa kama mheshimiwa mbunge, kupitia kampuni yangu ya uchimbaji, na mnaijua, si ndio? Nimesema hivi, kila mwaka kupitia kampuni yangu nitakuwa najenga bweni moja katika kila kata. Mwanaume mashine jamani, sawa eh? Ruaha Mama Samia safi. Vijana wenzangu, kuna vitu niliwaahidi. Moja wapo ilikuwa ni michezo. Tulienda vizuri. Sawa eh? Kila kitu kina changamoto. Lakini nina jambo lenu na nyie pia nakuja kulifanya. Tulieni kabisa. Wala msipige kelele. Nakuja kuleta jambo langu na vijana wa jimbo hili. Wakina mama wewe. Wakina mama sio jeshi kubwa. Alipo mama na nyie na jambo lenu nakuja kufanya na wakina mama. Sawa eh? Tuna jambo lenu nakuja kufanya kwa sababu mama anawataka wanawake na wenyewe wakae juu. Sawa sawa eh? Alipo mama baba yupo, na alipo baba na mama yupo. CCM oye! Mama Samia oye! Jamani, nimeahidi vitu vingapi hapa Ruaha? Nimeahidi bweni moja, si ndio? Nimeahidi nini kingine? Nimeshasahau tena. Kituo cha afya kinakuja kujengwa, kiwanja nakuja kuchonga. Bwana, nimesikia msela anasema akina mama watoe vijiti. Lakini ngoja niwaambie, elimu bure, wakina mama toeni vijiti. Lakini ngoja niwaambie, kila nikija hapa naonaga watoto ni wengi kuliko sehemu yoyote. Jamani, tulikuwa tunaongea na mwenyekiti pale mpaka tukasema Ruaha wanatisha, kumbe bado pia kuna vijiti tena. Elimu bure jamani, tuzae.
Mama Samia oye! Wanaompenda Mama Samia wanyoshe mikono juu. Jamani, bado tu kuna watu wanampenda Mama Samia tu leo jamani. Kituo cha afya mmejenga nyie mpaka mumpendi. Sasa mbona mnyoshi mikono juu? Wanakaa? Kwa hiyo hawaumwi. Wanatembea dawa za kienyeji au? Wanaompenda Mama Samia wanyoshe mikono juu. Wanaosema Mama Samia anatosha wanyoshe mikono juu. Wanaosema mbunge Salimu Almasi anatosha wanyoshe mikono juu. Ruaha oye! Jamani, niendelee nisiendelee? Msaga Sumu hamumtaki nyie? Sasa tuendelee au aje Msaga Sumu? Ngoja Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuyazungumza haya na kwa sababu muda umetupa mkono, tunaomba sana, kuna barua yetu tukukabidhi ili uende ukampelekee Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo barua yenu iko wapi? Mheshimiwa Katibu, naomba nimkabidhi alafu nije niendelee na mkutano wangu.
Ya mashine.